Serikali imeahidi kuboresha huduma za maktaba nchini hususan katika ngazi ya shule za sekondari na vyuo ili kuwajengea wanafunzi uwezo na utamaduni wa kupenda kujisomea tofauti na hali ilivyo sasa. Ahadi hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Bwana Jumanne Sagini, wakati akizungumza kwenye mahafali ya 21 ya Chuo cha Serikali cha Ukutubi na Uhifadhi wa Nyaraka kilichopo Bagamoyo mkoani Pwani. Amesema Watanzania wengi walio katika shule na vyuo hujisomea wakati wanapokabiliwa na mitihani, lakini utamaduni huo hupotea baada ya kuhitimu masomo yao, tofauti na ilivyo kwa watu wa mataifa mengine ambao hupenda kujisomea hata wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri. Amesema serikali baada ya kuliona hilo na hasa baada ya kukamilika kwa mchakato wa ujenzi wa maabara katika shule za sekondari, nguvu sasa zitaelekezwa katika ujenzi wa maktaba.
Kwa upande wa sekondari kwa mfano, tunazo shule 4753 ambazo zinahitaji kuwa na maktaba na wakutubi angalau moja kwa kila shule. Taarifa tulizo nazo ni shule zile kongwe za zamani tu ndizo zina maktaba zinazoeleweka ambazo ni karibu shule 100 hivi na zilizoongezeka. Naambiwa karibu asilimia 90 ya shule hizi hazina maktaba wala wakutubi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la chuo hicho ambaye pia ni mkurugenzi wa huduma za maktaba nchini Bwana Ali Mcharazo, yeye alielezea mipango ya chuo hicho kuanzisha masomo ya ngazi ya shahada ya kwanza ili kuwaendeleza wahitimu wa stashahada ambao wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka.
Hii pia imedhihirisha kuwepo kwa soko zuri la taaluma ya ukutubi nchini ukilinganisha na taaluma nyingine. Kufunguliwa kwa vyuo vikuu nchini na asasi nyingi kufungua maktaba umeleta uhaba wa wakutubi nchini. Hali hii imefanya chuo kuongeza idadi ya wanachuo ili kukidhi mahitaji ya soko mwaka hadi mwaka.
Aidha, tunaamini kuwa idadi hiyo kubwa ya vijana wanaotaka kujiunga chuo chetu inatokana na kwanza, uwepo wa soko la ajira kulinganisha na fani nyingine nchini.